Alright, bila shaka msikilizaji, ni papa hapa ndani ya Nibs FM Magics Entertainment. Ikiendelea kufika hanga nazo saa nikiangalia hapa ni 37 minutes past 8. Mtu yangu, good morning from Nibs FM. Manze tunasema this is the best mid morning drive show. Gwaje mtu yangu, ngoma nani kali kabisa inaitwa He Bwana Nakupenda, ikiendelea kufika Thursday ya tarehe 11 mwezi wa 7 2025. Bila shaka tunasemaga God give us power to see at the end of the year 2025. Nayo jua nikiangalia huko karibu na milima inaendelea, nikiangalia juu huko milimani inaendelea kuchomoza. Good morning Africa manze, natumaini imekuwa fiti kabisa mtu yangu. Karibuni kwenye masaa matatu manze, tuendelee kunyonya burudani papa hapa ndani ya Nibs FM Magics Entertainment The Morning Drive Show. Tulisemanga mtu yangu kama uko uhai up to side, chukua tu nafasi kidogo useme thank you God for giving this power and this chance of being alive today. Unasikia, Bwana nakupenda Mungu wangu. Shukurani kwa Maulana ametupa uwezo wa kuona asubuhi nyingine maridadi kabisa. Mimi na wewe tuko imara, tuko wazima, buheri wa afya. Nilikwambia msikilizaji, na kuanga kitu ya muhimu sana kila asubuhi uamkapo unaombea tu good health. Unasema God, thank you God. Atembea pale hivyo hospitali uone venye hali ya watu ilivyo. Bila shaka tunasema to all of us who manage to provide for our family despite of the hustle we go through. Big ups, one day maybe itajipa tu. Sijui unanisikiza ukiwa wapi, unaelekea wapi. Wale wako safarini, si mkuwe na safari njema. Wale wako na birthday today, bila shaka tunasema happy birthday to you. Light more candles of happiness for all those who lost their members, may their souls rest in peace. Na msikilizaji, ni wiki ambayo imekuwa na vitu mingi ambazo zilikuwa zina happen pale hivyo. Kumbuka pale hivyo Monday tulianza na maandamano ya Sabasaba ambayo ilikuwa ni zile kumbukumbu za 1990, zilikuwa zile memories. Na sijui kama msikilizaji unajua siku ya Sabasaba inakuanga na conference ama maandamano, lakini yenye tuliweza kushuhudia hapa nchini. Ni Mungu tu aendelee kutusikia, tuone na tutazame. But the meantime msikilizaji, karibuni sana kwenye Morning Drive Show. Uko fiti manzi? Make sure tu unakaa via miss vinoma, unaniambia unanisikiza ukiwa wapi, unanipata ukiwa wapi. Na by the way msikilizaji, we all come from different backgrounds. So don't expect me to be the same level with you. Sisi zote tunatokanga tu kwa from different backgrounds. Unapata mimi napenda hizi vitu. Kansimba na kuona unasema Vinny, hapa mambo iko shwari hapa Thika Road manzi, hakuna jam, mambo iko fiti kabisa to the world. Hapa livo Kitui, Machakos, Makueni, Mwamu Kata, hapa Kiambu, Dwa Nyumba, Muhega, mko fiti aje? Kule Western mambo vipi? Karibuni sana to the mid morning drive show. Ukiangalia hapa 254 hapa nchini Kenya, saa hii kila kona ni kilio msikilizaji. Na tukiangalia recap yao ni kwamba kulikuwa na maandamano ambayo ni ya Sabasaba pale hivyo iliweza kuhappen ambapo over 30 people were killed, others were injured, others were arrested. Maana uliona pale hivyo watu waliweza kupigwa tear gas, ukaona pale hivyo wengine wanaendelea kuaga dunia manze, vijana wanaendelea kuaga. Nayo hali ilikuwa ya mshike mshike, sijui hali kwa uliko ilikuangaje, lakini natumaini ulikuanga safe. Pia tuliweza kushuhudia pale hivyo watu waliendelea looting of property ama wale magunzi waliendelea kutoka watu. It's very bad msikilizaji. Ulitazama pale hivyo barabara ziliweza kufungwa kama Thika Road, pale hivyo Jogoo Road, lakini kuna njia hapa, kuna kaunti ambazo hapa Kenya hazikuandamana hapa, ile maandamano haikuendelea. Kuna zile kona ambazo zinapendanga amani. Manake hata ukiangalia video zingine pale ilikuwa hali ni ya mshike mshike mguu niponye. Tuliweza kutazama pia wale watu wakitoka, lakini pale wakina IPOA wanaendelea kufanya uchunguzi hapo 1 2 3 ku make sure kila kitu itakuwa shwari. By the way, sijui kama msikilizaji, do you think as a country we are heading to the right direction? Manake kila kona ni kilio, kila place ni maandamano. Na pia ukiangalia story ya maandamano, kuna yule msichana wa Kiambu anaitwa Bridget, 12 year girl manze, pale hivyo aliweza kuuawa akiwa nyumbani kwao. It's so painful msikilizaji, like kuona tu mtu ametulia pale hivyo nyumbani, ni mtoto mdogo fighting for her future and then she is killed. Tunasema may her soul let rest in peace. Pia niliweza kuona mamake pale akiwa amejawa na simanzi. Imagine kupoteza tu mtoto mdogo juu ya maandamano na alikuwa tu innocent. Asijui.
What's your take on that, eh? Lakini tunasema Mungu Baba tu atusaidie, tuonekanie. Una make sure tu unaongeza kasauti kidogo, unakaa tu vi amazing. The parents are in pain, eh? Those who lost their members, manzi, it's so painful. Na by the way msikilizaji, ikiwa jana pale hivyo president aliweza kutoa amuru ama aliweza kusema anybody mwenye ataonekana pale hivyo anaendelea kuzua vurugu ama akiendelea kupora wananchi afyatuliwe risasi ya mguu. Na ni swala ambayo iliweza kuzua masuala mengi hapa nchini Kenya, maanake ukiangalia speech president aliweza kusema nimevumilia ya kutosha, sasa mtanikoma. Anyone who attack police or the police station is a declaration of war to the state, eh? And anyone mwenye atapatikana akizua vurugu kwenye maandamano atafikiwa na fyatuliwa risasi. Msikilizaji, imagine uko tu pale hivyo maandamano hauna amani, lakini unafyatuliwa risasi. Hiyo ni kauli ya president ambayo alimake akiwa pale hivyo kilele, alikuwa mtaa mmoja hapa Nairobi. Alisema mwenye atapatikana tu kwa makosa ama akitekeleza wizi wakati wa maandamano afyatuliwe risasi ya mguu. Na Wakenya ni kina nani wanatumia tu ya kutengeneza viwete ama watu ambao wanatumia zile scratches, eh? Yaani msikilizaji, hapa Kenya unapatanga kila mtu ana make their happiness, eh? After tu kitu kidogo they take advantage of the internet, eh? Na kuna research nilikuwa nafanya ambayo ilikuwa inasemekana Kenya ndo the country ambapo internet inatumika sana, msikilizaji. And sijui kama msikilizaji, do you think there is a need of dialogue, eh? Manake to fix these things, manake kila ukiangalia tu hii maandamano, everybody is talking about the mambo yako shwari, kila president akuwe na press conference with Gen Z na watu wa media of course. So sijui msikilizaji, kama do you think it is important to have a dialogue with the president to look at things, then maybe they bring up strategies there to fix these things, tuache maandamano. Maanake sijui what's your take on that. Tukiangalia tu mahali tunaelekea kama country, kila kona ni kilio, hapa kule ni kilio, hali ni mshike mshike polisi na mguu niponye. Alafu kuna ile mentality ya watu wanaweka kwa mind kwamba mapolisi ama polisi ama askari ni maadui, wanaona tu askari wanaendelea kufanya vitu pale hivyo. Of course ukiangalia hizo video za Saba Saba, msikilizaji, ni video ambazo zilikuwa na machozi ambayo ukiangalia ni vijana wanaendelea kurushia askari mawe pale, na askari wanatupia tear gas, hali inakuwa ya mshike mshike. So do you think there is need of dialogue between maybe the president ama the state with the Gen Z to look at things, maybe they come up with a situation ama one point, one thing to come to a conclusion, wamalize hizi vitu. Manake ukiangalia hizi causes of maandamano, watu wanapigania vitu kama hivyo: high cost of living, youth unemployment, corruption in the government state, lack of youth for representation pale hivyo kwa state na police brutality. Kwanza unaona hii point ya police brutality, unaangalia tu mtu ako pale hivyo maandamano anafanya yake tu na amani, alafu anafyatuliwa risasi. Hata ukiangalia kwenye katiba kuna kuanga na hiyo haki ama hiyo right to do demonstration, lakini mbona mnaua watu? Innocent people, mtu ako pale tu biashara zake anapigwa risasi. Kama yule kijana wa Murang'a manzi ako tu hustle zake pale hivyo, ametoka nyumbani akaambia bibi yake nitakuja na unga, alafu baadaye anapata tu pale hivyo ameweza kupoteza uhai wake. This is due to police brutality. Hata ukiangalia sana pale hivyo kila kijana anasema tu unemployment, unemployment, corruption in the government, lack of meaningful youth representation pale hivyo kwa state. Unapata vijana wana watu wa kuwatolea sauti zao. So sijui msikilizaji, what's your take on that? Do you think that there is a need to have a dialogue with the president ama the state with the Gen Zs, eh? Maybe to settle things, eh? Anayo ngoma ni kali kabisa, anaitwa Haji Wani Patunya Sinski. Bila shaka binadamu hawawi sawa ila kifoni. Hiyo ni maneno ya kweli yale, you can't be there for everybody. A good morning msikilizaji, kama ndo unatune in hapa, they call me Presenter Vinny, the best and baddest mtu yangu. Oh yeah, by the way msikilizaji, it's on Friday Throwback Thursday TBD edition, throw it back in a style. Of course kumekuwa na strategies ambazo kuna ile transformation ukipata ukiangalia vitu kama hivyo pale hivyo kitambo, kulikuwa na mila na desturi za kitambo, kulikuwa unapata pale hivyo tuseme the society ilikuwa inaongozwa na mtu fulani ama ilikuwa inaongozwa na wazee, lakini people have changed. Kumekuwa na transformation. People used to be governed by the proverbs, yani ulikuwa unapata pale hivyo watu wanalewa na vitu kama proverbs, riddles and storytellings, eh. Lakini hapa kidogo Gen Z waliendelea kutoa proverbs zao.
Sijui kama msikilizaji, the past few days umeweza kuona hizo nini, hizo throwback Thursday ama hizo of course hizo throwback Thursday, throwing it back in a style. Of course kuna zile transformation ulikuwa unapata kitambo, the community na rule na proverb na riddles, unapata watoto pale hivyo wanaketishwa chini, lakini sasa kumekuwa na transformation. Na ukiangalia siku ambazo kidogo zimepita, Gen Z waliweza kutoa methali zao. Sijui kama msikilizaji uliziona, na kama uliziona nichapie moja yako hapo tukisonga. Ulikuwa unasikia siyasikia la Gen Z upigwa kiatu. Hizi zilikuwa zimedevelopiwa tu the past few days. Utasikia wengine wakisema Subaru vuta njeri. Utasikia siku za mwizi ni one time, one time, one time, everybody is talking about one time. Utasikia mvumilivu hula vumbi, yani dust. Nilisema Nairobi kugongewa ni K, yani ni constant, lakini kusikiliza Magics Entertainment, pure vibe, pure niceness. Utasikia wengine wakisema kikulacho hakikupost. Hizo ni baadhi ya methali za Gen Z ambazo wameendelea kutoa hapa. Utasikia kuishi kwingi kuonja wengi. Yaani msikilizaji, siku hizi tu unakunywa pombe ndio msahau kidogo kidogo, unalewa, unampigia, unamuuliza wake nilikukosea nini, mapenzi wewe. Of course, yeah, we are heading to a weekend, only one day to the weekend. Utakuwa tunapata pale hivyo wengine wako na maharusi wanafanya, wanakuwa na vitu za kufana, wanaendelea kufanya mambo zao huku. Of course tunasema love is a beautiful thing, msikilizaji. Yeah. Kumbuka mtu yangu, difficult times will make you understand the difference between the people I know and the people I have. Yaani kuna situation zingine za maisha zinakuanga so bad, msikilizaji. But be strong. When the days are dark, be brave, and when life gets tough, be hopeful because hata Biblia inasemanga there is life. Tunasema kwa hii safari hakuna ku give up, msikilizaji. How do you want to give up, manze? Kama uko pale nje unategemea talanta ndio itakuwa inakuleta ama ndio itakuwa the main source of bread. Amka, amka, piga hiyo hustle hadi ijipe, msikilizaji. Be brave when life gets tough. Be hopeful because nothing can happen, anything can happen tomorrow. Yani msikilizaji, tunakaanga siku ambazo anything can happen tomorrow, msikilizaji. Yaani msikilizaji, sasa inamleta ile memory, of course is a throwback that it's a pure niceness, pure vibe. Sasa ningekuwa pale hivyo high school, ningekuwa nazunguka na kijiko ikiwa na kijiko ikiwa kwa mfuko trouser, kwa mfuko ya trouser ya nyuma, msikilizaji. Sijui kama unaweza kumbuka hizo memories pale hivyo high school, kidogo kidogo unapata wengine tunakaa hivi tunakaa hivi, maisha ikabadilika. Of course ingekuwa si mwalimu wa CRE, mwalimu wa hesabu kuchukua lesson ya PE, sasa ningekuwa goalkeeper wa Aston Villa, msikilizaji. Na pia msikilizaji, kumbuka jana kulikuwa kumeandaliwa mechi fulani ilikuwa kali kabisa, sijui dakika ni first half hata jeshi na washada ni kwa tatu, msikilizaji. Sijui msikilizaji kama unaweza kumbuka zile hivyo memories pale hivyo primary school, manze, sitting between two girls, manze. Kwanza hii baridi yenye iko huku inanikumbusha venye nikiwa class 2 nikiambiwa nikae katikati ya wasichana wawili nilikuwa nalia, lakini saa hii hii baridi yenye iko huku inataka CD mbili, moja ya Mugithi na ingine ya gospel ama ingine ya Kigosho. Ile baridi yenye iko huku inataka mtu atingika atingika atingike, unakatika unarinyoka, msikilizaji. Ulikuwa unapata pale hivyo wengine walikuwa wanavaa zile trouser za Safcom, msikilizaji. Kuna mwingine hapa ananiambia hivi, nirudia hiyo point ya baridi yenye iko huku inataka CD mbili, moja ya Mugithi na ingine ya reggae. Kila mtu index finger iko hapo, nasema God give us power. Msikilizaji, nazo siku ni za kusumbuana na kiateka hapa kule. Unapata wengine tunatoka hivyo saa 12, tunarudi saa 12 hivyo ile matime nyingine. Sijui unaweza kumbuka nini pale hivyo zile funny, funny memories pale hivyo za ukienda trip, msikilizaji. Sijui kama ushika hivi ukienda trip the following day. Sasa unakumbuka zile memories za pale hivyo high school, kidogo kidogo kuna unasikia kuna trip. Wewe unajipanga tu vizuri, lakini wapi, unaweka simu kwa charge na alafu unashindwa, unasahau na kuwasha socket. MC Bizo Comedian anakuona anasema Vinny hapo hiyo point nikikumbuka ni shida wa pesa nikuje kuona pale mimi naishiwa na nguvu. By the way, sijui msikilizaji, how old were you when you discovered the full meaning of CCTV, eh? Yaani ulikuwa na miaka ngapi ambapo the time when ulikuja kugundua kwamba the full meaning of CCTV ama zenye zinaitwa kwa kizungu closed circuit television. Hey manze, it's a bright TBT new day, remember if you are Aya, bila shaka msikilizaji, ni papa hapa ndani ya Magics Entertainment, The morning Drive Show. It's a brand TBT day. Remember, even if the hell betrayed you, msikilizaji, you Still have time but to be awesome. Hata chapati za jana tunazikulanga leo asubuhi, so don't give up, msikilizaji. I keep it locked, I'm coming back with the more vibes. Stay tuned for more good vibes and inshallah, msikilizaji, I'll be back in a few. Pull up.